To my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanachukua nafasi kwa hivi sasa. Tuendelee kuyachakata na kuyachagiza. Nipo na Dr. Mohamed Hamisi hapa kwa namna ambavyo dabi ya Kariakoo imeendelea kuwa kizungumkuti mpaka hivi sasa. Young Africans wanajibu mapigo, bodi ya ligi wanajibu mapigo, Simba wenyewe hii leo wamejibu mapigo. Bana Dr. upo vizuri?
Niko poa, niambie.
Mambo yanasonga.
Fresh.
Hali ya hewa Dar es Salaam ni mvua mvua.
Nzuri sana, kaubaridi, mvua, hakuna jua. Tumeamka na neema za Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Young Africans, bodi ya ligi, Simba ni kama wanajibishana maneno. Tuanzie na Young Africans na bodi ya ligi baada ya kukaa kikao wakatoka hadharani na kusema kwamba wamewakabidhi bodi ya ligi matakwa yao manne wayafanyie kazi ili kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dr. matakwa umeyaona, bodi ya ligi wametoka wamezungumza, wewe ukiwa kama mwanachama wa Simba Juni 15 ndio ikiwa dabi ya Kariakoo. Kwanza unasemaje matakwa ya Young Africans?
Matakwa ya Yanga ni ya kipuuzi kabisa. Hawajui nini wanachokisimamia kwenye na hawajui nini wanakitaka, kwa sababu ukiangalia case study yao, kitu cha msingi ambacho wao wanakitaka, kwanza walikuja na vitu vingi bila sababu za msingi. Walikuja wakatuambia kwamba wanataka alama tatu na magoli matatu ambayo Simba kutoka kwenye klabu ya Simba. Unaona zuri? Ukija kuangalia alama tatu na magoli matatu, alama za mezani, point tatu za mezani na magoli matatu kwa mechi ambayo hawajaicheza, kwa mechi ambayo wao ndo waliivuruga. Hivi siku ile wale mabaunza wa Yanga wasingewafanyia vurugu klabu ya Simba na wangeruhusu klabu ya Simba kufanya mazoezi siku ile, hivi unafikiri haya yote yangetokea? Haya yote yasingetokea. Haya yametokea kwa sababu ya uongozi wa Yanga Africa na wale mabaunza wa Yanga walishiriki kuchakata vurugu zote za tarehe 7. Kama yasingetokea, Simba angekuwa na sababu zipi za kugomea mchezo? Isingekuwepo. Na maana leo tungekuwa tushasahau kuhusiana na dabi ya Kariakoo ya mchezo namba 184. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga ndio source wa matatizo yote haya, wasijifiche kwenye kichaka cha watu.
Yanga?
Ndio chanzo cha haya matatizo yote yanayoibuka sasa hivi. Unaelewa vizuri?
Na nimekuelewa.
Yanga Afrika wasingeizuia Simba kufanya mazoezi pale na kufanyia vurugu siku ile tarehe 7 uwanja wa Benjamin Mkapa, leo hizi vurugu singekuwepo. Sasa leo baada ya hilo wakaamua kwenda mbali kufungua kesi kasi kwenye chombo ambacho kina mamlaka makubwa ya juu ya masuala ya usuluhishi.
Alikamwe
Kwa nini wasingefungua kwenye vyombo vya mamlaka inayomilikiwa TFF? Maana yake waliidharau TFF, wakaidharau bodi ya ligi yetu ambayo ni bodi ya ligi bora kabisa ambayo sisi tunaona inafanya kazi bora na nzuri mpaka dakika hii so far pamoja na TFF. Unaelewa vizuri? Lakini wao wakaidharau, wakaacha kuheshimu, wakaenda kasi wakijua kasi ndio chombo pekee ambacho kitawapa wao haki. Lakini kasi na wao walivyo weredi, wanaendeshwa na weredi na wataalamu, wakaona kesi ile haina mashiko. Yanga ilipeleka kasi wanasheria watano kuishtaki Simba, bodi ya ligi na TFF. Hadi sisi Simba tuishtakiwa na Yanga kasi. Unakumbuka? Yanga kapeleka wanasheria watano akiwemo Alex Mgongolwa pamoja na Simon Patrick. TFF kapeleka wanasheria wake. Simba kapeleka wanasheria huyu Hosea. Akaenda kuwagaragaza wote. Kesi ikatupiliwa mbali na ikaondolewa na ikafutwa na kasi. Ikawaambia rudini huko chini mkamalizane. Unanielewa? Yanga wanaona haya kuambia mashabiki wao tupende uwanjani kwa sababu wanaona aibu, wanaona haya au aibu kuambia mashabiki wao twendeni uwanjani kwa sababu mwanzoni washawaaminishia kwamba wao wapo sahihi, hawana kosa, dabi haichezeki.
Yanga Matakwa ya Young Africans Dr. umeyaona, tuyaorodheshe yale matakwa. Takwa la kwanza ni kuvunjwa kwa kamati ya masaa 72, lakini kumtaka Almas Kasongo kuachia ngazi, kumtaka na Kidau pia kuachia ngazi. Kuna namna ambavyo haya matakwa Dr. umeyaona Young Africans, ni kweli matakwa yanahoja na Yanga na haki hiyo kusema kwamba bodi inaweza kujiuzuru kwa sababu ya timu moja.
Matakwa ya Young African hayana hoja mpaka dakika hii. Yana hoja sehemu hii moja tu ambayo nimeona na mashiko. Kwa sababu nimefanya analysis, nimefanya uchambuzi yakinifu wa kitaalamu kwenye matakwa ambayo yameainishwa na Yanga Afrika. Takwa la kwanza la kuikataa bodi, kuikataa kamati ya uendeshaji wa ligi. Maana yake kamati ya uendeshaji wa ligi haijaundwa na Yanga Afrika.
Imeundwa na vilabu 16 Tanzania bara. Katika hiyo vilabu 16, kila klabu, kila timu ina mjumbe mwakilishi mmoja kwenye bodi hiyo, kwenye hiyo kamati, kwenye hiyo bodi ya ligi. Mjumbe huyu ambaye anawakilisha klabu yake. Maana yake hata Yanga Afrika inayo mjumbe mmoja ambaye yumo ndani ya bodi ya ligi. Maana yake hata yeye pia mjumbe wao hana imani naye. Kwa hili ni takwa la kipuuzi ambayo inatakiwa lipuuziwe. Takwa lingine la pili, kutuambia Wilfred Kidao, katibu mkuu Wilfred Kidao, katibu wetu mzuri kabisa, kafanya kazi kwa kiwango kikubwa, kwa maarifa hali ya juu sana, kwa mafanikio makubwa ndani ya TFF. TFF hii tunaiona iliyofanya vizuri na iliyofanikiwa zaidi chini ya katibu Wilfred Kidao. Hawana sababu za msingi kumwambia ajiuzuru. Wao kina nani? Yaani timu moja ambaye ni Yanga katika vilabu 32 vyote ambavyo vinasimamiwa na TFF leo vimwamuru katibu mkuu wa TFF ajiuzuru. Haiwezekani. Kumrazi. TFF na bodi ya ligi wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri mpaka huu mpira umefika hapa. Leo Tanzania inang'ara kimataifa kwa sababu ya TFF na bodi ya ligi. Kwa sababu kwa chini ya katibu huyu Wilfred Kidao. Leo wanamkataa kwa sababu zipi? Mbona Yanga Afrika walipokuwa wanachukua ubingwa mara tatu mfululizo hawajasema Wilfred Kidao ni mbaya? Mbona hawajamkataa kipindi kile ni mabingwa wa nchi? Waje wamkatae leo? Kuna nini nyuma yao? Kuna hili jambo nyuma yake kuna kitu. Unanielewa vizuri? Unisikize vizuri.
Nimekuona kweli.
Yanga wanakataa watu wote, wanataka wawekewe watu ambao wao wanaweza kuamudu.
Yanga.
Wanakataa kila mtu pale TFF na bodi ya ligi. Wanataka watu wao wengine ambao wao wanaweza kuamudu na kuwaendesha kwa maslahi yao binafsi, sio kwa ajili ya maslahi ya mpira. Ni uongo. Yanga hawezi kupigania maslahi ya mpira wa nchi. Uongo.
Wanasema wanapigania maslahi,
Yanga wanapigania maslahi yao binafsi, sio maslahi ya mpira.
si maslahi ya mpira.
Leo namkataa Wilfred Kidao kwa sababu zipi?
Waamuzi kwamba wanafanya makosa na wachukuliwe adhabu.
Ikiwepo waamuzi wa yeye timu yake wanampendelea yeye. Mbona hasemi Ramadhani Kayoko mpaka leo hajapewa adhabu? Mbona hamsemi na yeye ndiye akawanufaisha? Tumefungwa bao moja pale Benjamin Mkapa chini ya Ramadhani Kayoko, madhaifu makosa 6, penalti 3 za Simba tumenyimwa. Mbona sisi hatujapiga kelele? Naye alinufaika. Si Yanga Afrika. Aliyepaswa kumkataa Kidao sio Yanga, labda ni Simba, kwa sababu naye alinufaika na makosa ya waamuzi nchi kama sio Yanga. Unamkataa katibu wetu ambaye anafanya kazi vizuri Wilfred Kidao, unamtaka nani wewe akuongoze? Leo unamkataa Kasongo, matakwa yao lingine kumkataa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Ana makosa gani? Ni CEO mzuri, anafanya kazi bora na amefanya kazi kwa kiwango kikubwa cha rami. Leo bodi ya ligi imekuwa kubwa. Leo mpira Tanzania ni ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora kwa sababu ya Almas Kasongo. Leo Simba amecheza fainali ya kombe la CAF shirikisho. Si unaona vizuri? Sasa kwa nini hawa wanaleta matakwa hayo? Kwa sababu zipi? Si unaona vizuri? Kwa matakwa yapi? Maana yake ni kwamba wao wanatetea maslahi yao binafsi, sio maslahi ya mpira wa miguu Tanzania. Unaelewa vizuri? Yes, kwa maslahi ya mpira wa miguu Tanzania wasingesema haya. Leo wanakuja kutuambia bodi ya ligi ivunjwe. Bodi ya ligi ivunjwe. Haiwezi kavunjwa. Unaelewa vizuri? Wanakuja kusema bodi ya ligi ivunjwe. Kwa maslahi gani? Bodi ya ligi ivunjwe kwa mantiki ipi? Unaona vizuri? Maslahi ipi? Bodi ya ligi ivunjwe kwa maslahi gani? Kwa mantiki ipi? Kwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo bodi ya ligi haiwezi kavunjwa. Unaona vizuri? Haiwezi kuvunjwa kwa timu moja. Yaani timu zote Afrika, timu zote Tanzania. Leo tunaendeshwa na Yanga. Yanga maana yake inataka watu wawepo ambao yeye anaweza kuamudu kwenye bodi ya ligi, watu wawepo ambao yeye anaweza kuamudu kwa nini? Kwa TFF. Ndio maana Yanga inaleta hizi kelele zote. Kitu pekee ambacho Yanga ameweza kukiainisha ambacho mimi nakiona cha kuungwa mkono kuna yale matakwa yao ni kutoa ripoti ya kilichotokea tarehe 7 na watu gani walihusika tarehe 7 kuleta vurugu kuizuia Simba isiingie Benjamin Mkapa. Hicho tu ndio ambacho tumeona sisi tunataka kuunga mkono.
Ripoti imetoka Ali Shabani Kamwe ikasema kwamba kuna kiongozi mkubwa wa serikalini ambaye alipiga simu na kusema kwamba geti la Benjamin Mkapa tarehe 7 lisifunguliwe. Dokta, huyo kiongozi mkubwa wa serikali ni yupi?
Mimi mwenyewe simjui wa serikali kwa sababu yeye alikuwa kwenye kikao cha jana cha bodi ya ligi na viongozi wa Yanga. Na Ali Kamwe amenukuliwa akisema kiongozi huyo amemjua, wanamfahamu, na Almas Kasongo au kikao kilimtaja huyo kiongozi. Ila Wameshindwa kumtaja. Kwa hiyo kama wanamjua wao wamtaje wao. Sisi hatuwezi kumtaja sababu sisi hatumjui.
Ni kwa nini ili jambo watu wanalisubiria kuliona hadharani dokta, lakini watu wanafichwa fichwa?
Wanafichwa sababu kuna watu wanafichua heshima zao. Kuna watu wataumbuka. Mnaelewa kwamba mpira mechi ya tarehe 15 ipo na inawasa na mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kutulia, na TFF itatoa viingilio kwa wale ambao tumenunua viingilio, tumenunua tiketi zetu tarehe 8 mwezi wa 3, tiketi zetu tuzitunze, tutazitumia hiyo tarehe 15.
Of course.
Na mimi niwaambie wana Simba wenzangu wote,
Kiujumla.
tunaomba wana Simba wote tarehe 15 mwezi wa 6 waje Benjamin Mkapa asubuhi kwenye mechi kuitazama mechi.
Naomba urudie dokta kwamba
Ninaomba wana Simba wote watakaoweza kufika kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 15 tuje Benjamin Mkapa tukautibu mpira wetu. Tusipokwenda Benjamin Mkapa, mpira wetu hauwezi kutoka kwenye mikono ya wakoloni wanaojificha kwenye kichaka cha kugomea ligi. Unaelewa vizuri? Yanga Afrika amejitishia kujitoa kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu na kuto kucheza mechi ambazo zimesalia.
Yanga Afrika ametishia kujitoa kwenye ligi kuu msimu ujao, na ametishia kusema tarehe 15 hachezi, tarehe 18 pia hachezi, tarehe 22 pia mechi ya mwisho kumaliza ligi hachezi, na fainali ya CRDB Federation Cup hachezi. Niwakumbushe tu kitakwimu, Yanga Afrika wamekuwa sio waungwana,
Kitakwimu. Young Africans.
wametoka hadharani kwenda kuzungumza mambo ambayo yalikuwa kwenye kikao. Bodi ya ligi imeainisha wazi kwamba Yanga wamekuja na matakwa manne. La kwanza, hatumtaki CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, wamelipokea. La pili, wanataka bodi na kamati ya masaa 72 bodi inaendesha ligi ijiuzuru. Ya tatu, wanataka katibu mkuu Wilfred Kidao ajiuzuru. Nne, wanataka bodi ya ligi hiyo ni chombo huru ambacho kinajitegemea kutoka kwenye mikono ya TFF.
Of course.
Sio Kasongo ameelezea vizuri, ila hajazungumza maneno aliyozungumza Yanga extra. Unafikiri hayapo? Si yapo.
Of course.
Mbona haja expose? Ni kwa sababu ya hekima alionao Kasongo. Angeamua kuzungumza na yeye. Alikama kuja kutoa siri za kikao na kuongea kila kitu hadharani. Ameivua nguo kikao, amejivua yeye na wale wote waliokwenda kwenye kikao, akiwa makamu rais Arafati, Alex Ngai na wajumbe wengine, Andy Mtine CEO na yeye mwenyewe, lakini pia na viongozi wa TFF na bodi ya ligi.
Ali Kamwe.
Kavua nguo. Kulikuwa kuna sababu ya msingi ya yeye kwenda kuzungumza hao mambo. Unaelewa vizuri? Hadharani. La, wangeshikilia msimamo wao wa matakwa mangapi kama ambavyo CEO bodi ya ligi ali expose kupitia nyinyi waandishi wa habari. Hapo tungemuona. Lakini kuongea kwamba kuna kiongozi wa ngazi za juu alipiga simu ili Simba isiingie uwanja Benjamin Mkapa tarehe 7 izuiliwe. Na sisi kumbuka, Simba tulikuwa tunajiuliza nani mwenye nguvu hiyo wa kuizuia Simba isiingie Benjamin Mkapa?
Na Simba ndio anataka majibu hapo.
Yaani Yanga wamejileta kwenye kona nzuri. Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza ni nani huyo ambaye aliizuia Simba isiingie Benjamin Mkapa siku ile saa 1 kwenye kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa dabi ya tarehe 8? Je, ni hawa tu bouncers wa Yanga? Je, ni meneja tu Milinde Mahona, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa aliyeondoka, au ni viongozi tu wa Yanga na utashi wao? Kumbe kuna nguvu kubwa, kiongozi mkubwa wa juu aliweka gia, manake alipiga rungu wana hao Simba wasiingie. Na sisi hiyo tunamtaka tumjue. Unanielewa?
Sahihi.
Na sisi hiyo tunataka tu tumjue ni nani ambaye alitufanya siku ile.
Mumjue.
Mimi nililala saa 11 alfajiri siku ile. Tafrani na taharuki iliyokuwepo. Kwa hiyo hilo naunga mkono kwa Yanga Afrika.
Umeungana nao.
Kutaka kujua huyo kiongozi au kutaka kujua huyo aliyezuia Simba isiingie nani, ndani ni nani.
Report.
Hapo niko pamoja nao.
Upo na Young Africans.
Na kutaka ripoti ya uchunguzi tarehe 7 kitofanyika, niko pamoja na Yanga Afrika. Kwa hilo wamenikosha. Ila kwa wale matatu siko pamoja nao. Unaelewa vizuri? Kwa wale matatu siko pamoja nao.
Uko pamoja nao.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kama taifa tunakwenda wapi? Watu wanafikiria kwamba Yanga isipocheza ligi maisha hayawezi kuwepo.
Kumbe kuna maisha baada ya ligi.
Nimekupa takwimu, Yanga sio mara ya kwanza kugoma. Ashawahi kugoma na ligi kaendelea. Labda niwaambie tu, sisi wakati Jamali Malinzi ni rais wa Yanga, ni rais wa TFF. Simba Sports Club tumesha kunyang'anywa alama 3 na TFF. Wana Simba fuatilieni. Tuinyang'anya alama 3 na TFF, akapewa Kagera Sugar.
Hizo alama tatu zilizonyang'anywa TFF ndio zimwezesha Yanga kupata ubingwa msimu huu. Kagera Sugar alipewa baada ya kuonekana eti inasemekana Simba alichezesha mchezaji mwenye kadi mbili za njano.
Simba akapokwa alama tatu.
Simba tukapoka hawezi na wala tukugomea ligi.
Alama tatu.
TFF msiokope kunyang'anya alama tatu za Yanga wala mabao matatu. Wanyang'anyeni. Yanga ni wa kawaida sana na wana nguvu hiyo wanajisifia.
Rudia hapa.
Nawaambiaje? Yanga ni timu ya kawaida sana wala hawana nguvu hiyo ambayo unaona unatishatisha watu. Nguvu hiyo hawana. Hizo alama tatu TFF msiokope kuwanyang'anya na mabao matatu msiokope kuwanyang'anya. Tarehe 15 wanyang'anyeni ili wajue athari za migomo ya kipuuzi kama hii.
Ally Kamwe baada ya
Ili tutibu mpira huu lazima tuwe na viongozi wenye maamuzi magumu. Unaelewa? Wewe Yanga ni nani? Ali kama anagonga meza asema huyu atakayetaka kunyang'anya alama tatu tutamuona anagonga meza.
Kwamba
Yeye nani?
hakuna kumpoka Young Africans alama hata moja.
Kama nani nchi hii? Atanyang'anywa tu. Na mimi nitawaona viongozi wa TFF na bodi ya ligi, nitawaona ni wadhaifu kama
Dr. rudia hapa.
nasemaje? Kama viongozi wa TFF na bodi ya ligi hawatofanya maamuzi magumu tarehe 15 ya kunyang'anya alama tatu Yanga, wa kumnyang'anya bao tatu Yanga, wakabezi kwenye upande wa Yanga, wakabezi kuokopa kile ambacho Yanga wanakisema, nitaona nao pia ni wadhaifu kwa upande mmoja, kwa sababu ukiwa kiongozi strong, simamia yale ambayo umeyasema. Tunaiamini bodi ya ligi, tunaiamini TFF, viongozi wetu tunawaamini, ndio maana mpaka leo wanatangaza mchezo upo.
Of course. Na hata
Kwa hiyo msioneshe udhaifu wote. Viongozi wetu, sisi tuko nyuma yetu, tuko nyuma yenu. Kasongo sio bodi ya ligi, tuko nyuma yako. Wallace Karia tuko nyuma yako. Wilfred Kidao, katibu bora kabisa ambaye hajawahi kutokea Tanzania, tuko nyuma yako. Usirudi nyuma baba, na wala usioneshe udhaifu wote. Tarehe 15 shikilia hapo hapo, timu ziende uwanjani, asiyekuja apokwe alama tatu, alafu tutibu mpira huu. Hiyo vita mtuachie sisi.
Na kuna hii vita baada ya Simba kuposti taarifa kwa umma, tumemwona Ali Shaban Kamwe naye akajia juu kwa namna ambavyo lile andiko lake ameliandika. Dokta, umelisoma vizuri andiko la Ali Shaban Kamwe, kuna namna ambavyo ni kama amewashushia Simba rungu baada ya taarifa kwa umma mlioitoa.
Kama hana rungu yote kuipiga Simba, na yeye anajua hana rungu yote kuipiga Simba. Ila hii vita TFF anatakiwa ijivue, ituachie sisi Simba.
Kwamba mchuano wenyewe kwa wenyewe.
Hii vita TFF anatakiwa ijivue, hii vita ituachie sisi. Ili jivue hii vita TFF, tarehe 15 tupe alama tatu na magoli matatu. Tuicheze hii vita sisi, uone kama Yanga atafukuta. Yanga mtoto mdogo tu, asubuhi tumemkalisha. Yanga atafukuta wapi kwa Simba wewe?
Kwa mpaka sasa hivi mpo mbele kwa mnaongoza kwa
Kama mpaka dakika hii tunaongoza 3-0, 3-0. Yaani tuna alama tatu, pointi tatu mpaka dakika hii.
bana. Kwa mpaka hivi sasa Simba ipo mbele kwa mabao matatu.
Nakwambia wao wametoa statement 200. Sisi statement hizi ya tarehe 7 tuliyotoa na ya leo.
Uko kila kukichwa ni mkutano.
Wao kila asubuhi hatuchezi. Kila asubuhi vikao vya genge maji, kila asubuhi vikao vya mikoba, kila leo panateremka kama mazuzu.
Waandishi.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Yanga sisi hawatutishi, na sisi ndio kiboko ya Yanga.
Simba?
Ndio kiboko ya Yanga nchi. Kaka nakwambiaje? Mimi sinakwambia. Yaani nchi.
Dokta, msimu ujao
Mpinzani atakuwa nani? Azam.
atakuwa Azam. Mpinzani atakuwa ni Azam. Si Young Africans.
Nakwambia dabi itakuwepo, dabi ya Dar es Salaam itakuwepo Azam, Simba na Azam. Watoke. TFF asilee vipe. Unajua Yanga ni mtoto mayai. Unafahamu watoto mayai? Wale ambao wanaamshwa asubuhi na viboko unabembelezwa, wewe nenda shule wewe, nenda shule wewe.
Wanalelewa.
Baba mimi siendi shule, nipe mayai kwanza, nipe maziwa. Ndio Yanga Afrika. Ni watoto lele mama, leo ni mdebwedo. Watu ambao wanapenda kudekesha dekesha, kulalamika lalamika kidogo. Ndio Yanga Afrika. Ni timu ya malalamiko. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ili kuondoa huu uteja huu, yani kuondoa huu uteja ambao wanao malalamiko na kudekesha dekeshwa. Tarehe 15 tukautibu mpira wa miguu Tanzania. Tarehe na sisi hatupo tayari kusikia tarehe nyingine yoyote inapangwa dabi zaidi ya tarehe 15.
15.
Hatuko tayari.
Mnataka kipigwe tarehe 15.
Nasemaje? Wanasimba wenzangu, na sisi hatuko tayari. Tusiwe tayari kupangiwa tarehe nyingine yoyote ile zaidi ya tarehe 15. Tusikubali.
Baada hapo mtakuwa mchezi.
Itaonekana Yanga sasa ndio remote wa control wa huu mpira wa nchi. Ye nani?
Baada hapo na nyie mtakuwa mchezi.
Nimesemaje? Wanasimba wenzangu, tusikubali kabisa kupangiwa tarehe nyingine ya mchezo wa dabi huu baada ya tarehe 15.
Tusikubali. Yanga kina nani hawa? Waache, wagome, tuchukue alama tatu, wakitaka ligi wasicheze, vilabu viko vingi. Nimekupa mifano, Yanga ishagomea ligi zaidi ya mara 5 na ligi ikaendelea ikaisha na bingwa kapatikana. Mnaelewa vizuri? Mwaka 65 amegomea mchezo, amegomea mchezo marudiano kati ya Simba na kati ya Yanga na Sunderland. Simba akawa bingwa mwaka 65. Hizo takwimu zipo. Mwaka 66 aligomea pia mechi ya marudiano kati ya Simba, kati ya Yanga na Simba. Kipindi cha Simba inaitwa Sunderland. Alipogomea mchezo, mechi ligi ikaendelea na Simba akawa bingwa mwaka 66. Hiyo ni Yanga Afrika, historia yajirudia. Yanga hawa historia yao ni ukorofi na migogoro. Kwa hiyo tutibu huu ugonjwa huu tarehe 15, na mimi nitakuwa wa kwanza na wana Simba wenzangu wote, matawi yote nchi nzima. Atakayeweza kuja Dar es Salaam tarehe 15 aje tukautibu mpira wa Tanzania.
Barua ya Simba.
TFF watupe alama zetu 3 na mabao matatu tarehe 15.
TFF.
Watupe alama zetu 3 na mabao matatu TFF na bodi ya ligi tarehe 15 tukautibu mpira wa nchi hii.
Barua ya Simba inawataka mashabiki wa Simba mkaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na mimi kama shabiki wa Simba, Dr. Mohamed Hamisi, na waasa wenzangu na Simba wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 15. Tuwe wengi pale Benjamin Mkapa.
Naomba urudie dokta kwamba
Na waomba mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba, twende uwanjani kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 15. Tena asubuhi hata supu tukanywe pale nje. Tusubiri kwa hamu kutangaza ubingwa. Maana siku hiyo tukipata alama 3 sisi ni mabingwa.
wa ligi kuu soka Tanzania bara mabingwa wapya.
Kwa mara nyingine mabingwa wapya. Kwa hiyo wana Simba wenzangu tujitokeze kwa wingi sehemu zote, mikoa yote jirani Dar es Salaam, unazungumzia Tanga, Moshi, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Dodoma, Morogoro na maeneo mengine. Karibuni Dar es Salaam tarehe 15 tukautibu mpira wa nchi hii. Mpira wa nchi hii unataka kuendeshwa kikundi kidogo cha wahuni wanaojiita hatuchezi. Yani hao Yanga wanataka watu wote pale TFF watoke ili waingize watu wao ambao wakipiga simu tunataka leo mechi matokeo, tunataka leo matokeo, wanapewa. Ba leo refa wetu wanapewa. Tupangie refa fulani, ndio wanachokitaka. Tumewashtukia.
Dokta,
Sasa wamekutana katibu chuma, mlingoti chuma, Wilfred Kidao, katibu msumari chuma.
Yanga ndio ambao hawamtaki.
Hawamtaki, anasimamia sheria bwana, mimi napita hapa. Mimi napita hapa. Wewe sasa Wilfred Kidao wewe. Hapa. Yule katibu kweli kweli. Yule hawezi kuendeshwa TFF na nani na bodi na nani na Yanga. Yanga wataki mtu mwenye msimamo pale bodi ya ligi. Wanataka simu ikipigwa bana leo tunacheza na Kerigodi tuwekee refa fulani. Haya sawa. Bana leo hatuchezi, tumetoka kimataifa tumechoka, tupelekea tiba mbele. Sawa. Bana leo bana Yanga Afrika sawa. Wataki kiongozi huyo. Hatutaki wahuni. Kataa wahuni kwenye mpira.
Dokta, mimi na wewe tumezungumzia mengi, tumezungumza mengi. Hii dabi ya Kariakoo tumezungumza kwa upana sana. Lakini barua ya Simba inasema kwamba msiadaike na maneno ya mtaani. Dabi ipo pale pale. Barua ya Simba hiyo, kwa namna ambavyo tunaichambua,
Barua ya Simba imewatahadharisha pia wapenzi. Msihadaike. Dabi iko.
pale pale.
Mnadaika na nini nyie? Hizi kelele zinazoendelea za chura, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji wewe. Kelele za mlango hazimzuii Dr. Mo kulala kwenye nyumba yake bwana wewe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo klabu ya Simba imetoa statement maalum ambayo kila mmoja tumeisoma. Inasema klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama wake ambao ndio sisi kwa Dr. Mohamed Hamisi, wapenzi wake ambao ndio sisi pia. Na umma kuwa mchezo namba 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 upo kama ulivyopangwa.
Upo pale pale.
Tunawasihi msihadaike na kelele za mitaani. Wale ambao walinunua tiketi za mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 wazitunde kwa ajili ya matumizi ya mchezo huo, na wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo la bodi ya ligi. Unaelewa? Twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa. Hiyo ndio tamko la klabu ya Simba.
Imejieleza
Twendeni tukaujaze uwanja wa nini?
Benjamin Mkapa.
Na nitamshangaa mara Simba siku ya tarehe 15 ndio siku ya kutangaza ubingwa, atabakia nyumbani kwenye mechi. Twende nyumbani wana Simba wote wa Dar es Salaam tukaujaze uwanja siku hiyo, tukapewe alama 3 za kuwa bingwa mpya, tukiwa tumejaa wengi uwanjani. Tusipoenda manake tumeunga mkono Yanga. Lazima twende. Na akasema inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16 na si ligi ya timu moja. Kama nilivyokuambia, haya matakwa ya Yanga ni klabu moja. Je, haya matakwa yote yameridhiwa na vilabu vingine 16? Jibu ni hapana, big no. Haya ni matakwa yao binafsi.
Na maslahi yao binafsi. Je, vipi kuhusu Namungo, Ken Gold, Coastal Union, Pamba Jiji, Mashujaa? Hapana. Unaona nzuri? Yes. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya kuanza msimu, vilabu vyote 16 hushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika. Yanga.
Wameambiwa
Wenye hoja wafuate taratibu husika. Yanga. Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika. Kutotolewa kwa ripoti na kutokuchukuliwa hatua na wanaoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Kuna watu wanaendelea na ghasia.
barua ya Simba
Umeelewa barua? Kuna watu wanaendelea na ghasia. Umewaelewa watu? Hawa watu wanaendelea na ghasia lazima wachukuliwe hatua.
Ndicho kipengele ambacho mnaungana na Young Africans
Tunga nao. Kuna watu wanaendelea na ghasia sasa hivi. Ghasia uzioni? Kuna watu wanaendelea na ghasia katika nchi hii kuna masuala ya soka. Wanatakiwa wachukuliwe hatua. Ni vikundi vya wahuni kama vikundi vingine. Unaelewa vizuri? Kuna watu wanaendelea na nini? Na ghasia.
kuharibu mpira wa Tanzania.
Kuharibu mpira wa Tanzania. Sasa hawachukuliwi hatua watu, na kutokuwachukulia hatua wananajisi mpira huu. Barua inajieleza hivi. Sehemu moja tu, ripoti ya tarehe 7 ya watu waliohusika wote kuharibu mchezo wa Mei 8 iwekwe hadharani, wahusika wabainishwe na wachukulie hatua ambazo sisi tutaziona kwa macho.
Dokta, leo tunavyozungumzia ni Jumanne, zimesalia siku chache sana kabla hajafika Jumapili, tutapata wasaa mwingine mzuri sana wa kumulika Young Africans anaingiaje kwenye huu mchezo, Simba anaingiaje kwenye huu mchezo, nani ana favorite, wachezaji gani hatari, tutakuja kuchambua vikosi kabla ya Jumapili. Tumezungumza mengi sana dabi ya Kariakoo, tumezungumza mengi sana ili sakata la TFF, Young Africans pamoja na Simba. Dokta, kama unakumalizia tumalize mjadala
Za ndani nimepenyezewa, Yanga wanamwogopa Mpanzu kwenda timu uwanjani kabisa kabisa.
kwamba ndani kabisa.
Yaani hizi four articles ambazo wamekuja nazo au four reasons wamekuja nazo Yanga Afrika, nasikia ni kichaka. Kwa hiyo wauraumu uongozi wa klabu ya Simba ambao ulimsajili Elie Mpanzu Kibisawala. Nasikia hiyo ndio silaha pekee ambayo Yanga Afrika wanaiokopa inaweza kuwajeruhi. Tuwaambie tu Mpanzu yupo, hajaenda likizo kwa sababu anajua kuna dabi ipo inakuja na anajua anatakiwa afanye majukumu yake kama kawaida. Kwa hiyo Mpanzu yupo jamani. Leteni timu.
Tuweke nukta.
Acheni hizo kanjanja, tushashtukia.
Tuweke nukta dokta, kwa leo inatosha. Tutazungumza mengi sana mimi na wewe kabla ya Jumapili.
Kila la heri.